Sehemu ya nne.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Sudy akiwa na Asia pale nyumbani kwake. Ni ule wakati ambapo ikatokea katika dakika za mwisho kabisa Rama akawa akimpigia simu Asia, Asia akawa ameipokea na Asia akawa akimwambia maneno mazito sana Rama kuwa anahitaji waachane, lakini Rama hakuwa tayari kabisa, na Rama akawa akitishia kuwa ikiwa ni Sudy ambaye anamfanya yeye awe vile, basi alikuwa akijiapiza kuwa atamuua Sudy. Lakini Asia akawa amekata simu na kumblock Rama ili asiendelee kumpata tena. Tuendelee. Hapa Sudy akamwambia, hivi unajua kweli unalolifanya? Unadhani mimi nitakuwa kwenye hali gani mwisho wa siku? Mimi nakuomba kitu Asia, ukae mbali na maisha yangu. Sihitaji tafadhali kuingia kwenye matatizo. Nimekuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha tu. Naomba utoke kwanza sasa hivi. Hata saa hizi hapo umeshaniweka kwenye matatizo magumu sana. Asia hakujibu lolote lile, akavuta tu pumzi ndefu na kuishusha. Sudy akaegamia ukuta kama anayetafakari jambo kwa muda mrefu kidogo, kisha akamwambia, naomba uende. Hapa Asia naye akamtazama na kumwambia, lakini kabla hata hajamaliza Sudy akadakia kwa ukali, lakini nini? Mimi nakuonya uondoke, ondoka hapa. Aliongea kwa ukali sana kiasi cha kumtia wasiwasi hata Asia. Asia akapiga magoti na kumwambia, tafadhali sitaki kurudi kule, naomba basi nilale hapa leo. Kusikia maneno haya akacheka kidogo Sudy na kumwambia, unasemaje wewe? Yaani ulale hapa ili mniue kabisa? Hebu toka usiniletee mambo yako ya kishenzi hapa. Sudy alikuwa amekasirika mno, akasimama pale ambapo alikuwa amekaa na kumshika Asia mkono na kuanza kumvuta huku akiendelea kufoka, hebu usiniletee ushenzi wako hapa. Mimi sijaja hapa mjini kuchukua wake za watu, nimekuja hapa mjini kutafuta hela. Akamvuta mpaka mlangoni Asia na kisha akamsukuma mpaka nje, kisha akawa amefunga mlango. Huko nje kikaendelea kusikika kilio cha Asia, lakini wakati huu Sudy hakuwa tayari kabisa kumsikiliza Asia. Aliwaza kuwa endapo ataendelea kuendekeza haya anaweza kupoteza dira katika yale ambayo yamemfanya kuwepo mjini na huenda akajikuta akipoteza maisha kwa ajili ya mambo haya haya. Akawaza Sudy, vipi kuhusu mama yangu ambaye amenipa baraka kuja kufanikiwa hapa katika mambo ambayo nimekuja kuyafanya hapa? Vipi mambo yenyewe ndo haya? Hapana, sipo tayari. Moyo wake ukasita kabisa. Sudy akasogea kwenye kagodoro kake na kujilaza, kisha akajiziba masikio kwa mikono yake kwa nguvu sana. Hakutaka kusikia lolote kutoka nje mpaka inatimia majira ya saa 5 usiku na madakika, ndipo akawa amepitiwa na usingizi. Sudy akalala mpaka karibia mida ya saa 10 kasoro hivi, ndipo akashtuka na kusogea mpaka mlangoni, akachungulia na kuufungua mlango kutazama ikiwa bado Asia alikuwepo pale nje, lakini hakuwepo. Akasonya Sudy na kurudi ndani ambako akafungua tena mkoba wake na kutoa dawa yake, kisha akajipaka katika majeraha yake na kurudi tena kulala. Kesho yake majira ya saa 5 asubuhi, licha ya kuwa na maumivu makali mwilini, akatoka na kwenda kununua miogo, kisha akarudi katika geto lake akala, kisha akajilaza. Hakutaka kabisa kutoka siku hii. Alinunua miogo ya kutosha kidogo kwa ajili ya kula siku nzima. Kutokana na hali yake uchumi pia, ndiyo kwanza alikuwa akianza maisha. Siku moja baadaye, toka ule usiku wa siku ambayo Sudy alikuwa amemfukuza Asia, akiwa kwenye geto lake, mara akafika Asia, ambapo mlango ulikuwa wazi. Hakutaka kabisa hata kubisha hodi Asia, akaingia tu. Kwa wakati huu alijua kuwa Ni lazima Sudy angemtimua. Alipoingia Asia akamtazama Sudy ambaye alikuwa amelala kwenye kagodoro kake kakuukuu sana. Akamtazama kwa muda kidogo. Wakati huu Sudy alikuwa amelala fofofo. Asia akachuchumaa pembeni ya Sudy na akawa akimtazama Sudy usoni kwa muda mrefu huku akitabasamu. Kisha taratibu akajilaza pembeni ya Sudy na kuanza kuingiza mkono wake kwenye bukta ya Sudy. Kisha boksa akaishika mitambo ya Sudy. Ndipo Sudy akawa ameshtuka kutoka usingizini na kutazama haraka ni nani huyo ambaye alikuwa akiingiza mkono na kumshika. Akauliza kwa ukali, Sudy, unataka nini tena? Aliongea huku akimtoa mkono Asia kutoka ndani ya boksa yake. Lakini Asia akausogeza mdomo wake taratibu katika midomo ya Sudy. Kisha akaanza kuilamba midomo ya Sudy huku akirudisha tena mkono wake ndani ya boksa ya Sudy. Wakati huu Sudy hakuwa na ujanja tena, akaonyesha ushirikiano kwa kuzungusha mkono wake kwenye kiuno laini cha Asia na kisha akamvuta karibu yake zaidi, wakaingia kwenye lindi tena zito la mahaba. Ndani ya dakika chache sana wakaanza kushambuliana vikali pale chini. Miguno ya kimahaba ikaendelea kulindima baina yao, kila mmoja akiwa amekolea na penzi la mwenzie mpaka walipohakikisha kuwa wameridhishana vizuri kabisa. Wote wakawa wamejilaza tena, huku Asia akilala juu ya kifua cha Sudy, na kisha wakawa wamepitiwa na usingizi mpaka ilipotimu majira ya saa 4 usiku na madakika ya awali. Mtu wa kwanza kushtuka alikuwa ni Sudy. Aliposhtuka akamtazama Asia na ndipo akawa ameng'amua kuwa alikuwa amefanya kosa lingine tena. Akashtuka na kumwamsha Asia, naomba uondoke sasa hivi, aliongea huku akimtingisha Asia. Asia ambaye naye mara baada ya kuamka akaonyesha kushangazwa na kufukuzwa kwake na Sudy. Sudy akaendelea kusisitiza, unashangaa nini bwana? Hebu ondoka, usije kuniletea matatizo mimi. Asia akanyenyuka na kukaa vizuri huku akivaa nguo yake ya ndani, na kisha akamwambia Sudy, Sudy, naomba usinifukuze tafadhali. Kwa sasa nahisi wewe ndio mwanaume wangu, tafadhali sina pa kwenda. Sitaki tena kwenda kule kwa Rama. Sijaenda toka wakati ule na sipo tayari kwenda, naomba niishi na wewe. Hapa Sudy akatabasamu na kuongea, muoneni huyu tena. Umeanza kuchanganyikiwa eh? Lazima utakuwa umeanza kuchanganyikiwa wewe, sio mzima wewe. Hivi labda nikuulize jambo moja. Kwa hiyo wewe huwazi kabisa kuhusu usalama wangu mimi, sio? Huwazi kabisa yani? Asia, naomba utoke. Isitoshe, ukae na mimi utakula nini humu? Si unaona maisha yangu yenyewe haya? Ani msichana mrembo kama wewe hustahili kuishi na mimi, nitakuchakaza tu. Naomba utoke hapa kwangu. Asia alikuwa ameinama tu, akanyenyua kichwa chake na kumtazama Sudy. Kisha akaanza kumsogelea tena Sudy huku akimkumbatia, lakini Sudy akaongea kwa ukali, acha bwana, mimi sitaki matatizo. Hata hivi nimekosea sana. Asia alikuwa akilia wakati huu, kisha akamuita Sudy kwa sauti ya chini sana, Sudy, naomba sana. Si kwamba siwazi kuhusu maisha yako au usalama wako, nawaza sana, lakini sina jinsi, mimi nimekwisha kupenda. Na yule mwanaume mimi nimekwisha kuachana naye. Tafadhali naomba uniamini. Hata hivyo nimeacha kila kitu ili mradi niwe na wewe tu. Nipo tayari kuishi hapa. Kama ni maisha tutatafuta pamoja, Sudy. Hapa Sudy akatabasamu tena na kumwambia Asia, ujue mwanamke usijifanye kama umechanganyikiwa, kichwa kibovu, huelewi kabisa yale ambayo mimi nakuambia. Na kuomba uondoke, ondoka hapa Asia. Sasa hivi naweza nikakupiga makofi hapa. Lakini Asia Akajifanya ni kama alikuwa haelewi kabisa lile ambalo Sudy alikuwa akiongea. Akakaa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini Asia alikuwa ni mwanamke mwenye mahesabu makali sana na alikwisha kabisa kutambua vyema sana udhaifu wa Sudy. Mara baada ya kimya cha muda mrefu kidogo, Asia akaivuta brazia yake na kuacha maziwa yake laini yaliyosimama na kujaa vizuri kabisa yakiwa yananing'inia katika kifua chake. Sudy akamtazama kwa uchu tena, kisha Asia akamsogelea tena Sudy na kusogeza tena mdomo wake kwenye midomo ya Sudy. Akamkalia Sudy katika mapaja yake na tayari Sudy hakuwa na ujanja tena. Wakajikuta wakizama tena katika lindi la pili lingine tena la mahaba. Wakashambuliana pale chini mpaka inatimia majira ya saa 7 kasoro usiku. Walipomaliza, kabla Sudy hajaongea neno lolote lile, Asia kaanza kwa kumchokoza Sudy kwa maneno matamu ili mradi kumsaurisha na mambo mengine pia. Sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe, yaani umekuwa special sana. Sitamani uje uondoke kwenye maisha yangu Sudy. Imekuwa ni ghafla sana, lakini umejua kunitendea haki. Hakuna namna ambayo nahisi naweza kuishi mbali na wewe kwa sasa. Asia akaongeza maneno mengine mengi sana laini kumtuliza zaidi Sudy. Na ni kweli maneno yale yakamwingia barabara Sudy, akatabasamu akajiona shababu katika kiwanja kidogo kikuukuu, licha kuwa na changamoto nyingi ambazo ziliatisha maisha yake. Akajikuta wakati huu akiongea kwa upole sana Sudy. Lakini Asia, mimi nawaza tu juu ya yule jamaa, sitaki matatizo mimi. Asia huku akichezea kifua cha Sudy akamwambia, nipo tayari Sudy kufanya lolote lile kukulinda kwa sasa Sudy. Hata hivyo nina hela kidogo kwenye simu yangu humu, ikiwezekana naomba tuhamie mbali kidogo, alafu hela ambayo itabaki kidogo tufikirie kuanzisha biashara. Hapa Sudy akaona bingo hii, akatabasamu moyoni, licha kuwa akajitahidi kujifanya ni kama hakuna jipya kwake, licha kuwa alipomfikiria Rama kuwa alitaka kumua kwa ajili ya Asia huyu huyu ambaye leo amekuwa wakipanga naye mipango, na aliapia kumtafuta popote pale na kumuua. Akajikuta akipoteza amani yake tena Sudy. Akahisi bado hakuwa kwenye upande uliosalama kwake, lakini wakalala hapo na Asia mpaka asubuhi. Na kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema tena wakaingia kwenye ungo nyingine tena ya mahaba, na mpaka ilipotimia majira ya saa 6 mchana, Asia akatoka na kuahidi kuwa angerudi sio muda mrefu. Akamwacha bado Sudy akiwa pale ndani, na ambavyo Sudy alikuwa bado hana kazi ya kufanya, lakini pia katika wakati huu Sudy alikuwa bado anauguza majeraha yake. Ilipotimia majira ya saa 11 jioni, akawa amerudi Asia na kumwambia Sudy kuwa nimefanikiwa kupata chumba Tegeta, maeneo ya Tegeta kwa ndevu pale. Ikiwezekana naomba tuhamie hata kesho au kesho kutwa, kwani hapa kodi umelipa miezi mingapi? Asia akamuuliza Sudy ambaye akajibu kuwa hapa nimelipa kodi kama miezi 4 hivi, hata hivi nimekwisha kukaa mwezi mmoja tu. Akaongea Sudy, lakini Asia akamwambia sio mbaya bwana, tunaweza kuiacha tu ili kesho ikiwezekana tukanunue hata baadhi ya vitu vya ndani. Basi Sudy kwa wakati huu hakuwa na hiana kabisa na hakujibu lolote lile, lakini kwa mtazamo tu wa haraka haraka, kumtazama tu haikuacha shaka kuwa alikuwa amekwisha kuafikiana naye. Katika usiku wa siku hiyo wakiwa wamelala, mara wakasikia sauti kutoka nje ya chumba chao zikizungumza. Amna, ni kama aliingia humu. Nyingine kauliza, una uhakika lakini tusije kuzingua watu ambao hawahusiki kabisa na hili soo.
Haraka kusikiliza ilikuwa ni sauti ya Rama akiwa na mtu mwingine ambaye Asia haraka kwa amegundua kuwa alikuwa ni yule rafiki wa Rama ambaye awali alikuwa amekutana naye kwenye mitaa hiyo. Mapigo ya moyo yakawa yakiwaenda mbio pale ndani, jasho likawashuka, na ukizingatia kuwa chumba chenyewe hakikuwa hata na feni maskini. Kusikia ile sauti, hata Sudy tu alikuwa amekwisha kung'amua kuwa aliyekuwepo pale nje alikuwa ni Rama ambaye alitaka kumuua wakati uliopita mara baada ya kumfumania na Asia. Asia huyu huyu ambaye leo amelala naye hapa chumbani. Jasho likamshuka Sudy. Mara mlango ukaanza kugongwa, lakini wakaamua kujikausha, ni kama hawakuwepo pale ndani, mpaka walipomsikia Rama akiongea kutoka pale nje, "Hebu nipe tuone hiyo patasi, tuvunje huu mlango, huenda huyu mbwa atakuwa amelala na demu wangu humu ndani. Ni siku ya tatu hii hajarudi pale ndani, asiyojue pale nilipompangia, na mimi najua wazi hana sehemu nyingine yoyote ya kwenda Asia." Alikuwa akiongea Rama huku akianza kuugonga mlango tayari kuuvunja ili aingie ndani. Huku ndani kwa Asia na Sudy hali ilikuwa mbaya sana, walikuwa wamechanganyikiwa. Sudy alikuwa akiwaza, katika wakati uliopita huyu Rama alinusurika kumtoa roho. Je, ni nini ambacho kitatokea leo ikiwa Rama ataingia hapa ndani? Cha ajabu, hata Asia ambaye awali alikuwa akimwahidi Sudy kuwa yupo tayari kumlinda, katika wakati huu alikuwa ameloa sana, alikuwa ameloa, alikuwa amechanganyikiwa sana. Asia alikuwa akitetemeka katika kiwango ambacho kilishindwa kabisa kujificha kwenye macho ya Sudy. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, basi ningependa kukumbusha huu ndio wakati sahihi wa kufanya hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.